Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Leo hii nimetembelea hapa SIDO, sehemu ambayo hutoa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali wadogo kwa wakubwa. Wajasiriamali wamekuwa hapa kwa wiki moja wakipata mafunzo mbalimbali ya namna ya kukuza biashara zao, hasa katika usindikaji wa mazao ya shambani. Kwanza tunaanza kwa kujua kuhusiana na usindikaji.
Usindikaji maana yake nini? Usindikaji ni kuongeza thamani mazao ya shambani. Na maanisha kwamba kuna mkulima ambaye analima nyanya. Anapolima nyanya, anavuna nyanya zake. Nyanya ile tukiacha ikabaki vile vile itaoza au itaharibika. Lakini nyanya ile tunaweza kaisindika. Kutoka kwenye nyanya tunaweza tukaisindika ikawa tomato au sauce, tunasema sauce ya nyanya. Inaweza kawa tomato sauce au inaweza kawa paste ya nyanya. Ni ngumu sana kusafirisha tenga la nyanya kulipeleka Rwanda au Burundi, lakini ni rahisi sana kusafirisha tomato sauce au tomato paste kuipeleka kwenye soko lolote. Kwanza umesha iprocess, ni nyanya ile ile ila tunaibadilisha sasa. Tunaiongezea muda wa kuishi. Kwa hiyo tunaipreserve, kwa hiyo tunachakata. Kwa hiyo tukichakata pale tunapata bidhaa kama pilipili, tunaweza kupata sauce. Lakini pia nyama yule mbuzi au yule ng'ombe anayefugwa tunaweza kumchakata tukatoa nyama. Tukitoa nyama ile, nyama ile ile mwingine anaweza kaipeleka buchani, lakini nyama ile ile yule wa buchani anapata hela nyingi ukilinganisha na yule mfugaji. Kutokea kwenye bucha tunaweza tukatengeneza ile nyama ikawa sausage. Ni nyama ile ile kama tukaichakata pia ikaenda sausage. Ni rahisi sana kutunza sausage kuliko kutunza nyama iliyoko buchani. Na ni rahisi sana kusafisha sausage kuliko kutunza nyama au kutunza ng'ombe mzima. Kwa hiyo tunaweza tukaichakata ile nyama, tukatoa nyama, tukatoa sausage, tukatoa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekuwa tumekifanya hapa darasani. Kwa hiyo hapa wajasiriamali waliokuwepo hapa tumewafundisha bidhaa mbalimbali. Kwanza tume process wine. Wine kwa maana inatokana na zabibu. Kwa hiyo ile zabibu tunaweza tukaiprocess katoka wine. Kwa hiyo wamejifunza kutengeneza wine. Wine kabisa standard ambayo ina viwango. Tumewafundisha kutengeneza, kuchakata nyanya, kuiongezea thamani, wametengeneza pilipili, wametengeneza sauce. Lakini kitunguu swaumu, unajua kina mama au kina dada nyinyi kwenda sokoni kwanza tena kuandaa vitunguu, sijui pukuchua, sijui toa maganda. Sasa sisi hapa tunamsaidia mjasiriamali anaweza kujianzishia kibiashara chake.
Ni zipi faida za usindikaji kwa wajasiriamali?
Umuhimu wake ni kwanza anaongeza muda wa kuishi wa ile bidhaa, kwamba badala ya kukaa na nyanya ikaharibika, hata ile nyanya yake ile ile haitaharibika, au badala ya kukaa na nanasi zikaharibika, hazitaharibika tena. Kwa hiyo atazibadilisha, zitakuwa juice au atazikausha. Lakini pia kujiongezea kipato. Tunajua ukishachakata unaongezea thamani, kitu kinaongezeka. Kwa hiyo wako hapo wanajiongezea, wanaongezea kipato. Lakini kuna msimu unaisha, msimu wa nanasi utaisha, msimu wa papai utaisha, msimu wa matunda utaisha. Ikiisha ule msimu, badala ya msimu ukiisha unakuwa na mbadala wake ambao sasa hizo bidhaa zinakuwepo sokoni katika namna nyingine. Sasa sio kama fresh, lakini zitakuwa katika namna nyingine, lakini ni bidhaa zile zile. Kwa hiyo ile inasaidia pia kwenye upatikanaji kipindi msimu ambapo unakuwa umeisha. Lakini kubwa zaidi ni kujiongezea kipato. Usindikaji hautegemei kemikali. Tunasema kwenye kusindika tuna namna gani, tuna njia kama tatu au nne za kutunza bidhaa. Njia mojawapo ya kutunza bidhaa, unaweza usitumia kemikali. Kwa mfano juice, labda kama tunatengeneza juice, kuitunza juice isikae muda mrefu, tunakamua ule mchu kama wanavyofanya nyumbani tu, kama mtu anavyotengeneza juice nyumbani. Sisi tutakachokifanya cha ziada hapa, ile juice tutaichemsha. Kule nyumbani tunakunywa fresh, sisi huku kiwandani hatutaiacha ile fresh. Tukiacha fresh mpaka labda iweke kwenye fridge, lakini itaharibika. Sisi huku isiharibike, tutaichemsha. Tukichemsha tutaua wadudu wote waharibifu ambao wangeharibu ile juice. Kwa hiyo tutaichemsha.
Tukishaichemsha tayari juisi yetu inaweza kukaa mwezi zaidi, hata isipokuwa kwenye friji na bila kuweka kemikali. Lakini tukitaka ikae sasa muda mrefu zaidi, kwa sababu inaenda sokoni, nyingine inasafirisha kwenda mbali zaidi, tutaongeza kemikali. Lakini hizi kemikali ni kemikali zilizoruhusiwa, ni chakula. Kwa nyanya kwa mfano, unapotengeneza sauce, tomato sauce au tomato paste, tutazichukua zile nyanya, tutazichakata, tutazisaga kwenye blender, lakini tutakachokifanya zaidi pia na zenyewe tutazichemsha. Tukichemsha tunaua bakteria wote waharibifu ili nyanya isiharibike, inaweza kukaa muda mrefu. Tutakachokiongeza zaidi, tunaweza tukuongeza chemical, lakini zile chemical ni chemical za chakula. Lakini kama nataka kutumia hivi ni ndani ya siku 2, 3, 4, 5, wiki, sihitaji kuweka hata kemikali, zitaendelea kubaki tu vizuri.
Kila mfanyabiashara anaamini kwamba ili aweze kufanya biashara yake lazima awe na kifungashio bora. Sio bora kifungashio. Tumetoka kwenye bora kifungashio, tupo kwenye kifungashio bora. Sasa changamoto namba moja iliyokuwa miaka 10 iliyopita ilikuwa upatikanaji. Ukienda pale kwa benki hii hatufanyi. Ukienda kule hii mpaka China, hii mpaka Kenya. Unaanza kuhesabu niende Kenya mimi kufuata vifungashio. Lakini kwa miaka hii hapana. Uhitaji kwenda India, uhitaji kwenda China, uhitaji kwenda Kenya, unapata hapa hapa. Tunaenda kufanya testimony au miracle ya packaging. Yaani pia packaging inaenda kufanya miracle. Sawa? Tukubaliana hizo zote tumeziona. Hii nimenunua 500, hii nimenunua 2500. Tunatafuta packaging tunaweka. Alafu tuone itakufanya. Jamani, sasa tumeona clips ni zile zile. Nilichofanya nimetafuta suti zake. Sasa hapa hizi bidhaa wewe unaziona na zote unazijua. Of course sio korosho, si ndio? Ni biscuits kwa learning purpose, si ndio? Sasa hii inauzwa 2500. Sawa. Kwanza lazima uwe na choice, buy me, si ndio? Katika hizi product mbili hapa ukizikuta supermarket utachagua hii. Eh? Kwa nini uchague hii sasa? Labda utakuwa umezionja au ilikuwaje? Si ndio eh? Tumekubaliana utachagua hii kwa sababu packaging yake inavutia. Kakangu anaongeza, utanunua kwa bei ya hii? Utanunua hii inauzwa 2500. Hii utanunua shilingi ngapi? 5000. Packaging cost umempa nani? Umempa mnunuzi. Wewe huwezi kuwa umenunua mfuko kwa 5000. Kama mngejua ile packaging cost, wewe una invest tu kidogo, lakini baadaye unamwachia mnunuzi. Sisi tumekubali, tumeelewana hapo? Kwa sababu wewe huwezi kuwa umenunua kwa 2500, tumekubaliana cost ya hizi biskuti ni shilingi ngapi? Mimi nimenunua 2500. Lakini unaenda kununua hii 5000 kwa sababu tu ya nini? That is a miracle ya packaging. Na kama unauza, huyo anauza pisi 10,000 kwa mwezi, unadhani huyo atauza pisi ngapi kwa mwezi? Sijui tumetoka pamoja eh? Hakuna muujiza, hakuna mchawi hapa. Mtalalamika sana. Oh. Sasa wote mna share the same supermarket. Huyu atapigiwa simu mara ngapi kwa mwezi? Hello, anapigiwa simu mara ngapi kwa mwezi? Wewe utasema ananiroga, si ndio? Omari Packaging tunajishughulisha na masuala mazima ya kutengeneza vifungashio. Vifungashio au packaging ni bidhaa au kitu ambacho kinaweza kusaidia wewe ili uweze kufikisha bidhaa yako sokoni. Kuna aina nyingi ya vifungashio.
Kuna vifungashio vya plastic, kuna vifungashio vya box, kuna vifungashio vya bati, tin, lakini vile vile kuna vifungashio vya mbao, kwa sababu packaging au vifungashio viko vya aina nyingi, inategemea na aina gani ya bidhaa yako unaenda kupaka. Na ni ngumu kwa kampuni moja au kiwanda kimoja kufanya aina zote za packaging au aina zote za vifungashio. Sisi tumejikita sana katika vifungashio vya viwandani, flexible packaging. Tunatengeneza mifuko ya mikate, tunatengeneza mifuko ya mchele, mifuko kwa ajili ya sabuni, ice cream kama unavyoona za Bakhresa, lakini tunafanya lebo kwa ajili ya maji, tunafanya PVC sleeve. Sleeve ni hizi lebo vile vile za maji, kwa sababu kuna wrap around lebo, lakini kuna PVC sleeve. Technically watu ambao wanazifahamu, lakini kwa mtu wa kawaida kuna lebo ambazo zinatakiwa zichomwe zinaitwa PVC, lakini kuna lebo ambazo zinakuwa zinawekwa kwa mashine automatic, zenyewe zile zinaitwa wrap around label. Lakini bado tunafanya vile vile cartons. Unaona hizi, unakusanya pisi 12 za maji kwa kutumia shrink wrap, ile nylon ambayo inakusanya maji, ile inaitwa shrink wrap. Pia sisi ile tunaitengeneza.
Hapa anatueleza faida anazoweza kupata mjasiriamali endapo bidhaa yake itakuwa na kifungashio bora.
Faida zipo nyingi, na sisi tunatambua wao wana changamoto nyingi, na sisi tunashiriki katika kuwapatia elimu. Lakini faida namba moja, wao wanapoboresha packaging zao wanaongeza thamani ya bidhaa zao. Tumesoma hapa kwenye practical kwamba bidhaa ikiwa na packaging nzuri, hata kwenye kuiuza utaiuza kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mauzo yao, thamani ya bidhaa zao itaongezeka pale tu watakapotumia packaging ambayo ni nzuri. Kwa sasa hivi wajasiriamali wengi wana mwamko tofauti na miaka 10 iliyopita. Sisi tulikuwa tukiwaelimisha wao namna ya kufanya packaging nzuri. Sasa hivi wao wanataka packaging nzuri. Sasa hivi wao ndo wanakuja na idea tofauti tofauti ambazo zinakuwa changamoto kwetu sisi. Yaani wao wanajua sasa hivi dunia kama kijiji, wanasafiri, wanakwenda China, wanakwenda India, wanaenda Dubai, wanaziona packaging za kule. Mtu ana bakery ameenda Dubai, amekuta mikate ya Dubai, anakuja huku anataka mkate kama ule, packaging kama ile. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba wajasiriamali sasa wanaelewa namna bora ya kufunga na ubora, umuhimu wa kuwa na kifungashio bora. Issue inakuja kwenye gharama. Hatuwezi kukwepa kwamba packaging ni gharama. Kwa sisi tunawapatia elimu wawekeze kwenye packaging kama walivyowekeza kwenye bidhaa zingine, kama walivyowekeza kwenye product yao. Miaka ya nyuma walikuwa mtu ana product, ana invest sana kwenye ile product. Baadaye ndio anakuja kugundua hii product haiwezi kumove bila ya kuwa na packaging. Wanazalisha sabuni nzuri, uweze amini. Wanafanya biskuti nzuri sana na wana invest kwenye hizo product zao. Lakini packaging walikuwa wanaiweka mwishoni. Kwa hiyo katika mipango kazi yao, katika plan business proposal zao, sisi ndio maana tunawafuata mapema huku, ili wakati wana plan namna ya kutengeneza product zao waweke kama packaging ni kiungo muhimu na kina gharama. Hatutaki kuwadanganya wafanyabiashara au wajasiriamali, ina cost. Kwa hiyo ndio maana kuna taasisi zingine zinawasupport kwenye finance. Mfano SIDO inatoa elimu, inatoa mikopo. Ziko benki zinatoa mikopo. Lakini wanapata hiyo mikopo kama hawajapata elimu namna elimu packaging gani itakuwa msaada kwao ili kukuza biashara zao, bado itakuwa changamoto kwa sababu watamaliza ile mikopo bila kufikia malengo yao. Biashara kama ilivyo vitu vingine ni mchakato. Kuna initial stage, kuna stage ya kuanzia ambayo mjasiriamali kwa maana halisi ataanza nayo. Sisi tunalo dawati la mjasiriamali, anaanza hana logo, hana sticker. Tuko pale, tunao wataalamu wetu watamshauri atumie logo yake iweje katika kiwango cha kisasa kabisa. Lakini akishapata sticker, akishapata chupa, atatafuta namna sasa ya kuwa unique, ya kuwa upekee. Kwa sababu mwanzoni watu wote wanatumia packaging common, kwa sababu hiyo ni stage pia ya kuitambulisha bidhaa yake. Lakini anatakiwa ajue nikitaka packaging hii napata wapi, nikitaka aina hii fulani gharama yake ikoje, mchakato wake uko vipi, kitu ambacho hakikuwepo hapo mwanzoni. Kwa hiyo gharama ipo, Ambayo inawezekana kwa sababu katika haya madarasa mimi nimefundisha zaidi ya miaka 10, wapo wafanyabiashara ambao sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa na wao wenyewe wanawafahamu, lakini walianza kupata elimu wakajua, kumbe nikitaka lebo hii nitaipata wapi na gharama yake ni hii. Kwa hiyo ili product yangu iweze kufika hapa natakiwa nifanye nini?
Huseni ni mjasiriamali ambaye yeye hujihusisha na utengenezaji wa achali ya mbilimbi. Anatumia fursa hii kupata ujuzi wa namna ya kuboresha bidhaa zake.
Ubunifu ambao nilikaa mwenyewe, mimi napenda kupika. Kwa hivyo nikaa hapa nyumbani nikikaa nachukua, kuna mbilimbi, mti wa mbilimbi. Kwa hiyo nikaa nachukua mbilimbi nafanya kama roast, napika kiasi kidogo chakula nyumbani. Kwa hivyo nikaa naona haikai hata siku 3 wiki imeisha. Sasa nikasema nakaa nyumbani nafanya kama hii kama ni opportunity ama ni fursa, sababu nikipika nyingi kidogo nawapelekea hata majirani. Napenda hivyo mtu aonja asikie taste yangu ya chakula. Hata chakula pia niko hivyo, nikipika mboga nzuri, nimeunga vizuri, hata mpangaji pia wa nje nataka nimpe kidogo, napenda ni comments nzuri. Kwa hivyo nilipofanya hichi kitu nyumbani nikaona kinalipa, nikasema sasa hii ni fursa na nifanye kama biashara, labda nijaribu kwa kuuza, nijikomboe na umaskini. Wakati naanza hii biashara nilikuwa nikienda kwenye masoko kupeleka pilipili yangu. Kwanza ikopo haina vigezo vyovyote. Kwa napeleka tu kawaida kabisa, pilipili, nyanya, kitunguu na mbilimbi kawaida. Kwa hiyo nikawa naenda kuuza loko, nachukua vichupa hivi vya kawaida kawaida vya maji pengine vya nini, naosha napeleka. Sasa kwa mdada mmoja akaniambia, mteja akaniambia, pilipili yako ni nzuri, unaweza ukaipeleka ukaiongezea thamani kwa maana ya kuitafutia packaging na sticker, then ukaenda kuuza mjini. Nikamwambia good idea. Kwa hiyo nilipoanza sasa mchakato wa kuifanya iwe katika muonekano huu, ndipo nilipokutana na mama mmoja pale Kariakoo, akanambia unafanya pilipili lakini unatakiwa uiongezee thamani na pia ukajifunze hata jinsi ya kuitengeneza ili ikae muda mrefu, kuipreserve. Nikamwambia najifunza wapi? Ndio akaniambia kuna chuo kinaitwa SIDO cha ujasiriamali, na pale kuna fursa nyingi pia, hata kupata kadi wa TBS pale unaweza kukulink nao, barcode na vitu vingine. Kwa nikasema okay, kumbe SIDO ni sehemu nzuri ya mimi kwenda kama nataka kufanya biashara. From there nikaanza sasa kutafuta na taarifa sahihi, SIDO iko wapi na utaratibu uko vipi, kama gharama za ada. Nilivyofahamu vitu vyote hivyo nikajua ni kiasi fulani, nikaanza kutafuta hiyo pesa. Kwa hiyo nauza pilipili kwa locally, jenda SIDO huku naikusanya ile na save hela zangu nipate ile 150,000 wala hata 200,000 na nauli la vitu vingine. Nikaipata tangu mwaka jana nilikuwa nafuatilia. Mwaka huu ndo nikasasa rasmi nataka niingie SIDO, niwe na mimi mjasiriamali ambaye nafahamika, nikiwa na kile cheti, niende mbali zaidi. Kweli naona mwanga, bado sijafika lakini nauona mwanga tofauti na zamani. Kwanza imenifanya nifahamu namna gani ya kuithaminisha bidhaa yangu. Hata hii lebo pia kuna baadhi ya makosa nimeelekezwa namna ya kurekebisha. Kwa hivyo nimeona kwamba naweza kumbe nikafanya mabadiliko na nikauza zaidi, ingawa bado. Kwa hiyo na imani kutokana na haya masomo niliyojifunza ya packaging, naweza kaja na package the best one kabisa na ikanifanya mimi niuze zaidi. Natamani sana kuongeza bidhaa, na watu wengi wamekuwa wakinishauri, wadau, hata wateja wangu kwamba unafikiri pilipili pekee yake inaweza kukutoa au ufikiri kitu kingine ambacho unaweza ukaattach ambacho walau kinafanana fanana na pilipili ili uweze kuongeza kupanua wigo wako uuze zaidi. Of course nikawaza pengine labda nikija na kitu kama mboga, nikawaza dagaa, labda Mwanza niagize nisafirishe, then wakija hapa nawapakia katika package nzuri, then nikiwa nasambaza hii pilipili yangu at the same time kwa wakati huo pia nakuwa na dagaa. Nafikiri itanisaidia zaidi. Kwa mtu anachukua mboga na dagaa, ugali juu yake. Maana ni kama mboga, sio kali sana. Na itabaki atakuwa na kesho, na dagaa pia itabaki atakuwa na kesho.
Taarifa nimezipata kupitia kwa watu ambao wamepita mahali hapa na ambao wanaendelea na biashara zao. Kwa na mimi nikajitahidi kutafuta namna ya kufika hapa, kwa sababu nilijifunza kutengeneza pilipili mtaani, na mtaani kuna walimu wengi, kila mtu atakwambia pilipili tengeneza na hiki, tengeneza na hiki, then utajaribu itakuwa nzuri kweli, lakini ukienda sehemu ambayo ni sahihi utapata mafunzo ambayo ni sahihi pia. Tumejifunza kutengeneza maziwa, kutengeneza peanut butter, tomato sauce. Kama unavyoona hapa tunatengeneza mkate, baadaye tunatengeneza keki. Ni vitu vingi. Kwa sababu tumeona kwamba package ndio kila kitu. Package yako ndio inayouza bidhaa yako. Kwa hiyo naamini nitapaki vizuri ili na mimi niweze kuwavuta wale watu ambao nawataka.
Isiyo kwa ajili ya mtaani wale watu wa chini. Nataka wanunue wale watu ambao ni high quality. Kwa hiyo lazima nitaipack kwenye high quality.
Unaweza ukastaajabu kumuona bibi huyu hapa akiwa hapa katika mafunzo haya, lakini nikwambie tu, elimu haina mwisho.
Nimefurahi kufika SIDO na kupata mafunzo ya kujiendeleza. Kama mamangu alivyokuwa anasema, mama alikuwa anasema elimu haina mwisho. Na nimejikuta naona kwenye darasa kuna wenzangu waliokuwa wadogo sana kama ni watoto wangu, lakini na kuna mzazi mmoja na anakuja na mtoto wake, lakini anakuja kusoma. Vile vile ilinifurahisha sana. Na maana kuambia wote huko, msiogope kama hamjachelewa. Mnapoamka ndo asubuhi, fikeni kwenye madarasa, nendeni kajifundisheni mambo mbalimbali, kupika, kushona, ila ikuendelezeni katika maisha yenu, sio mnakaa nyumbani mnategemea tu. Mimi nilikuwa na watoto wangu nimewakuza, wamekuwa wakubwa, wameshaolewa, wako nyumbani kwao. Sasa najikuta sina kitu cha kufanya, naona nimekaa nyumbani nizorote ya nini? Nimeamua kuja kujielimisha tena upya na niweze kufanya nini nilicho labda muda nyuma nilipokuwa kijana na nitakufanya, lakini kwa ajili changamoto za nyumba, za familia, za kusomesha watoto. Saa nyingine unakuwa na mgonjwa unamhudumia, huwezi kufanya ile ulichokuwa unataka kufanya, lakini inakuja muda unaweza. Basi usifikiri kama huwezi, unaweza.
Mimi nawaambia wajasiriamali, mpaka sasa kila mtu anasema yeye ni mjasiriamali. Yaani mtu ana biashara milioni 20, 30, 40 anasema mimi ni mjasiriamali. Lakini na mwenye biashara milioni 1 anasema mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mimi natamani tupate tafsiri halisi ya mjasiriamali kwa kipato, kwa ukubwa wa biashara, kwa sababu sisi ndio wakufunzi tunafundisha. Lakini mtu anakuja yeye anakuambia, unajua kwa mfano kama sisi wajasiriamali mnatusaidiaje? Mimi nataka kutambue kwamba mjasiriamali ni mtu mwenye kipato cha kiwango gani. Maana hata siku utashangaa watu wenye mamilioni huko nao wanasema sisi ni wajasiriamali. Lakini cha msingi mimi nachowaambia wajasiriamali, kwa sasa hivi packaging zinapatikana Tanzania. Wajasiriamali ya miaka 20 walikuwa wanataka packaging nzuri, hawawezi kuipata. Inabidi wasafiri, waende India, waende China, waende Kenya kupata packaging. Lakini kwa miaka hii vipo viwanda vingi vya packaging vinakata cloth. Sisi tupo kwenye flexible, kuna wenzetu wapo kwenye maboksi, kuna wengine wapo kwenye makopo, kuna wengine wapo kwenye chupa. Kwa hiyo issue ya packaging kwa Tanzania kwa sasa asilimia 85 kama sio 90 tume overcome kitu ambacho watu walikuwa wanalalamika. Issue inakuja kwenye finance, kwa sababu tunakubaliana wote kwamba packaging itakwenda kuongeza thamani ya bidhaa zako. Sasa kitu ambacho kinaenda kuongeza thamani ya bidhaa zako, kitu kinaenda kukuza biashara yako, lazima uwekeze kwenye hicho. Lakini kikubwa sisi kama Omari Packaging tumepunguza masharti. Mwanzoni minimum ilikuwa tani 1, tumekuja kwenye kilo 500. Sasa hivi tunaweza kufanyia kilo 300 kama design yako ina rangi zisizozidi 3. Lakini kama design yako ina rangi moja, sisi tutakufanyia kwa pisi kwa kilo 100. Na bei iko chini, tumeshusha kabisa bei. Na tofauti na wao wanaamini kwamba wanaofanya kazi za Omari Packaging ni wale wafanyabiashara wakubwa. Hapana, tunao wajasiriamali wengi ambao sisi tumefanya nao biashara na sasa hivi wamekuwa kwa kiwango kikubwa.
Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Mkwaji Masatu.